Mchezo wa hatua ya pili ya kombe la klabu bingwa barani Afrika umemalizika kwa Young Africans kufungwa kwa goli 1-0, goli ambalo limefungwa na mshambuliaji wa Silver Strikers anafahamika kama Fuyulu Joseph ambaye amefunga goli hilo kwa dakika 10 za mwisho za mchezo. Ni goli ambalo ukiliangalia limetengenezwa kwa ustadi wa juu na kiungo bora katika ligi ya Malawi kutoka katika timu hiyo ya Silver Strikers anafahamika kama Uchizi Vunga, jezi nambari 22. Kwa wale ambao wamefanikiwa kutazama mchezo wa leo watakuwa wamemtazama. Ni mpira ambao aliupokea kutokea nyuma katikati mwa uwanja, akampunguza Mohamed Doumbia, kiungo wa juu wa Young Africans, lakini pia akamwacha Azizi Andambwile, kiungo mkabaji ambaye alikuwa ameanza leo kwa upande wa Young Africans, na baadaye akawadanganya mabeki wakati wa Young Africans Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job kama vile anaenda na mpira, lakini akaweza kupiga penetration pass ambayo ilimkuta mshambuliaji huyu Fuyulu Joseph ambaye alimalizia finishing nzuri kabisa, akimwacha golikipa Djigui Diarra Young Africans akiwa hana la kufanya. Overall ilikuwa ni mechi nzuri, Young Africans walianza kipindi cha kwanza kwa kasi kubwa sana, wametengeneza nafasi kadhaa ambazo walishindwa pia kuzitumia. Kama umakini wa mshambuliaji kama Andri Boeli ungekuwa wa kiwango cha juu, pengine mpaka mapumziko angeipatia Young Africans goal. Lakini ukiachana na heka heka hizo za Andri Boeli ambaye ameanza leo kama mshambuliaji wa Yanga, Young Africans walikuwa na struggle kuingia mchezoni, namna ambavyo wanatengeneza nafasi, kutengeneza mazingira mengi kwenye mchezo huo ambao yangewapatia nafasi za kutengeneza nafasi za magoli pengine na kufunga magoli. Lakini pia kitu kingine ambacho ningependa kugusia ni kwenye benchi la ufundi la Young Africans kwenye mchezo wa leo. Nafikiri uwepo wa Romain Folz Young Africans kuna kitu ambacho kinaendelea kukosekana. Bado Yanga ile fluidity flow ya timu inaonekana haipo. Bado Yanga inaendelea kutegemea uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja. Mtu kama Pacome Zouzoua akiamka vizuri, basi unaamini kwamba Young Africans nao wanaweza kawa na game nzuri. Lakini leo hii hakuwa na game nzuri. Young Africans wamekosa matokeo, na yeye pia Pacome ameshindwa kukuwa na influence ya kuisaidia Young Africans na kuweza kupata matokeo. Lakini pia ukitazama hata sabu ambazo zimefanyika, Celestin kuwa kuingia na kuwa na impact kubwa sana. Ameingia pia mtu kama Edmund John alikuwa na attempt ambazo hazikuwa na madhara kwenye lango la timu ya Silver Strikers. Lakini pia vile vile unaweza ukawapongeza Silver Strikers, mabingwa hawa ligi kuu ya Malawi walikuwa na game nzuri sana, walikuwa na game plan ambayo wameitekeleza kwa zaidi ya asilimia 99, namna ambavyo walikuwa wanazuia, namna ambavyo walikuwa wanacheza kama unit kwa kushirikiana kutokea nyuma, katikati na kwenda mbele, na superb kiwango kizuri sana ambacho kimeonyeshwa na kiungo wao huyu Uchizi Vunga ambaye leo hii amewavuruga kweli kweli Young Africans katikati mwa uwanja. Ni moja kati ya viungo washambuliaji ambao wana uwezo mkubwa sana wakiwa na mpira mguuni. Ni ana kimo kidogo hivi, kwa hiyo ile low center of gravity ilikuwa inawapa tabu sana viungo wakati wa Young Africans, Mudathir Yahya pamoja na Aziz Andabwile kuweza kukabiliana naye. Mara nyingi alikuwa na kibaya zaidi ni Ambipedo, mchezaji ambaye ana uwezo wa kutumia miguu yake yote miwili kwa ufasaha. Mguu wa kushoto anautumia kama ambavyo anautumia pia mguu wake wa kulia. Amekuwa ni mchezaji hatari sana kwenye mchezo wa leo na ndio ametengeneza goli ambalo limefungwa na Fuyulu Joseph, mshambuliaji huyu ambaye alikuwa na rasta, aliweza kufunga goli pekee kwenye mchezo wa leo. Na sasa hivi kinachoendelea kwenye mitandao ni kwamba watu wanaizungumzia nafasi ya kocha wa Yanga Romain Folz. Kwa mara ya kwanza toka anakuja Young Africans, ndio game yake ya kwanza anapoteza kama kocha mkuu ya mashindano. Ameshinda sana mechi nyingi hapa katikati. Hii ya mwisho amepata, hii ya mwisho kabla ya leo ilikuwa ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kule Mbeya dhidi ya Mbeya City ambapo alipata sare, lakini leo hii amepoteza mchezo wake wa kwanza wa mashindano rasmi akiwa na kikosi cha Young Africans. Ukitazama kwenye grafu lake ni kama grafu badala ya kwenda juu linazidi. Mchezo wa hatua ya pili ya kombe la klabu bingwa barani Afrika umemalizika kwa Young Africans kufungwa kwa goli 1-0, goli ambalo limefungwa na mshambuliaji wa Silver Strikers anafahamika kama Fuyulu Joseph ambaye amefunga goli hilo kwa dakika 10 za mwisho za mchezo. Ni goli ambalo ukiliangalia limetengenezwa kwa ustadi wa juu na kiungo bora katika ligi ya Malawi kutoka katika timu hiyo ya Silver Strikers Anafahamika kama Uchizi Vunga, jezi nambari 22. Kwa wale ambao wamefanikiwa kutazama mchezo wa leo watakuwa wamemtazama. Ni mpira ambao aliupokea kutokea nyuma katikati mwa uwanja, akampunguza Mohamed Doumbia, kiungo wa juu wa Young Africans, lakini pia akamwacha Azizi Andambwile, kiungo mkabaji ambaye alikuwa ameanza leo kwa upande wa Young Africans, na baadaye akawadanganya mabeki wakati wa Young Africans Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job kama vile anaenda na mpira, lakini akaweza kupiga penetration pass ambayo ilimkuta mshambuliaji huyu Fuyulu Joseph ambaye alimalizia finishing nzuri kabisa, akimwacha golikipa Djigui Diarra Young Africans akiwa hana la kufanya. Overall, ilikuwa ni mechi nzuri, ilikuwa ni mechi nzuri. Young Africans walianza kipindi cha kwanza kwa kasi kubwa sana, wametengeneza nafasi kadhaa ambazo walishindwa pia kuzitumia. Kama umakini wa mshambuliaji kama Andri Boeli ungekuwa wa kiwango cha juu, pengine mpaka mapumziko angeipatia Young Africans goal. Lakini ukiachana na heka heka hizo za Andri Boeli ambaye ameanza leo kama mshambuliaji wa Yanga, Young Africans walikuwa na struggle kuingia mchezoni, namna ambavyo wanatengeneza nafasi, kutengeneza mazingira mengi kwenye mchezo huo ambao yangewapatia nafasi za kutengeneza nafasi za magoli pengine na kufunga magoli. Lakini pia kitu kingine ambacho ningependa kugusia ni kwenye benchi la ufundi la Young Africans kwenye mchezo wa leo. Nafikiri uwepo wa Romain Folz Young Africans kuna kitu ambacho kinaendelea kukosekana. Bado Yanga ile fluidity flow ya timu inaonekana haipo. Bado Yanga inaendelea kutegemea uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja. Mtu kama Pacome Zouzoua akiamka vizuri, basi unaamini kwamba Young Africans nao wanaweza akawa na game nzuri, lakini leo hii hakuwa na game nzuri. Young Africans wamekosa matokeo, na yeye pia Pacome ameshindwa kukuwa na influence ya kuisaidia Young Africans na kuweza kupata matokeo. Lakini pia ukitazama hata sabu ambazo zimefanyika, Celestin kuwa kuingia na kuwa na impact kubwa sana. Ameingia pia mtu kama Edmund John, alikuwa na attempt ambazo hazikuwa na madhara kwenye lango la timu ya Silver Strikers. Lakini pia vile vile unaweza ukawapongeza Silver Strikers, mabingwa hawa ligi kuu ya Malawi walikuwa na game nzuri sana, walikuwa na game plan ambayo wameitekeleza kwa zaidi ya asilimia 99, namna ambavyo walikuwa wanazuia, namna ambavyo walikuwa wanacheza kama unit kwa kushirikiana kutokea nyuma, katikati na kwenda mbele, na superb kiwango kizuri sana ambacho kimeonyeshwa na kiungo wao huyu Uchizi Vunga ambaye leo hii amewavuruga kweli kweli Young Africans katikati mwa uwanja. Ni moja kati ya viungo washambuliaji ambao wana uwezo mkubwa sana wakiwa na mpira mguuni. Ni ana kimo kidogo hivi, kwa hiyo ile low center of gravity ilikuwa inawapa tabu sana viungo wakati wa Young Africans, Mudathir Yahya pamoja na Aziz Andabwile kuweza kukabiliana naye. Mara nyingi alikuwa na kibaya zaidi ni Ambipedo, mchezaji ambaye ana uwezo wa kutumia miguu yake yote miwili kwa ufasaha. Mguu wa kushoto anautumia kama ambavyo anautumia pia mguu wake wa kulia. Amekuwa ni mchezaji hatari sana kwenye mchezo wa leo na ndio ametengeneza goli ambalo limefungwa na Fuyulu Joseph, mshambuliaji huyu ambaye alikuwa na rasta, aliweza kufunga goli pekee kwenye mchezo wa leo. Na sasa hivi kinachoendelea kwenye mitandao ni kwamba watu wanaizungumzia nafasi ya kocha wa Yanga Romain Folz. Kwa mara ya kwanza toka anakuja Young Africans, ndio game yake ya kwanza anapoteza kama kocha mkuu ya mashindano. Ameshinda sana mechi nyingi hapa katikati. Hii ya mwisho amepata, hii ya mwisho kabla ya leo ilikuwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kule Mbeya dhidi ya Mbeya City ambapo alipata sare, lakini leo hii amepoteza mchezo wake wa kwanza wa mashindano rasmi akiwa na kikosi cha Young Africans. Ukitazama kwenye grafu lake ni kama grafu badala ya kwenda juu linazidi.